Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi maneno inaongeanga natoa kwa mdomo ya Raila Amolo Odinga. Usipozisikia kwangu, labda uende usikie kwa Raila mwenyewe. Watu wenye wameongea hapa wote, hizo vitu zimeongelewa hapa wote, hizo ni TikTok tap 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 tap, zile zenye Maina Njenga sasa anafanya. Ile maneno inataka kuongea hapa, hiyo ndio ya ukweli, na nikitoka hapa nitawachia watu wa TikTok. Mimi sijui TikTok hata moja. Mimi napiga pure politics.
Sasa hiyo yako si ndio?
Point number one. Point number one.
Ongea kwa TikTok bwana.
Nimesikia mtu anastumu hapa Pastor Ezekiel. Sisi kama Wajaluo tunaitanga janabii.
Hey! Sio sisi.
Sisi kama Wajaluo tunaitanga nabii.
Ezekiel, hiyo ni ya kila mtu.
Wanabii ni wangapi Kenya? Wawili. Nabii wa kwanza ni Pastor Ezekiel. Huyo ndio pastor mwenye ako na nyota mpaka ya bibi. Alafu mtu anakuja hapa anatusi, sema ni na hujaoa. Unatusi Pastor Ezekiel na hujaoa.
Hana hata girlfriend.
Hana hata girlfriend, anatusi Ezekiel. Mtu ambaye ananipea nyota ya kuoa. Mimi Ezekiel akanipea nyota nitaoa mzungu. Alafu mtu anakuja hapa anatusi Ezekiel. Ati ana support, anasema ati Pastor Mkikuyu.
Ezekiel Ezekiel anaoa Mwafrika.
Mimi Tolbaga Nywele Sauce nilisema Mkikuyu mzuri mwenye amekufa na make sure ananuka. Mwingine anakuja hapa anasema ati Pastor anaitwa Kanyari ati ndio pastor mzuri. Pastor wa kubet mwenye anakuambia tuma 100 mara mingi, wewe ni mbuzi. Nitawin mbuzi mtoto alale kwa nyumba kwanza kwenda shule. Mimi nataka kupeleka mtoto shule ama nataka kuwin mbuzi. Na nikiwin hiyo pesa, nikiwin hiyo mbuzi kwa simu, hiyo mbuzi itanifikia aje? Kuna mbuzi inapeanwa kwa TikTok. Huyo simu ya nini mkora si mkora. Alafu mtu hapa anakuja anasema ati Kanyari ndio pastor mzuri. Wewe pia kama wewe pia ni Mjaluo Mkikuyu, ni kama mume wako alikuja na wewe, enda huko Mount Kenya ukae na Wakikuyu. Mimi na Mkikuyu mwenye napenda ni mwenye kufa na nimemesha amenuka. Kitu ya pili Kenya, Mr. Raila Amolo Odinga, chama yetu ya ODM hii ndio tunalilia. My friend Raila Amolo Odinga, unaona venye wazungu wanatusumbua. Mzungu mwingine amekuja hapa Kenya juzi, saa hii accident nyuma ya accident, accident, watu wanakufa huku na huku, na hii ndio ubaya wa wazungu. Hivi ndio venye walitusumbua hata wakati wa ukoloni. Saa hii tumebakisha wazungu watatu Kenya, inafaa tuwang'oe hao watu. Ndio wanafanya Wakenya wanakufa kwa sababu wameingia Illuminati. Mzungu wa kwanza Esther Passaris, Muhindi mwenye mapua yake inafika hapa, hawezi kunywa chai kwa kikombe, mapua inaguza chai. Huyu ni mzungu, alijidanganya akaingia kwa pati yetu ya ODM. Huyu mama tunataka kuendea maandamano. Raila Amolo Odinga next time Passaris asipewe party ya ODM, ticket ya ODM. Mtu wa pili, gavana wa nini Mombasa, gavana wa Mombasa Abdul Nasir Narif, huyo pia ni mzungu, huyo pia kuna ukoloni. Mombasa watu wanaona Mombasa ni kama country yao peke yao, wako na kazi kila mahali, na Wajaluo ndio wamejaa Mombasa na Wakamba hawezi kupata kazi Mombasa. Anaenda wanachukua kabila yao kutoka Qatar, Saudi Arabia, yeye na Ali Hassan Joho, wazungu mwingine wanaleta kwa kazi, wanawacha Wajaluo Mombasa. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, Joho lazima rudi Qatar, Abdul Nasir lazima rudi Qatar, huyu mama lazima rudi India, huyu ni Muhindi, lazima rudi nini India. Hao ni wazungu wenye kwa ODM. Labda tuchukue mtu mwingine Mjaluo ama kabila ingine akuwe nini wa Mombasa, akuwe gavana wa Mombasa. Hao wazungu hatuwataki kwa pati yetu. Mambo ya tatu, mambo ya Musalia Mudavadi. Ati Musalia Mudavadi anataka kuvunja chama aingie kwa UDA. Na mimi nawaambiaga mtu appearance yake itakuambia yeye ni nani. Kama mtu hajui kuvaa atafikiria aje na hajui kuvaa. Gachagua na Mudavadi akili yao ni moja, kwa sababu hao watu wote hawajui kuvaa. Koti ni kama imebeba mtoto, koti inakaa hivi. Waliona kwa nini matanga ya Moi wakachukua koti zote wakagawana, Mudavadi na nani na Gachagua. Mwingine akivaa koti anakaa Pepe Kalle, mwingine.
Koti anakaa Mbuta Lukanzu. Alafu hao watu ndio wanatuambia ati hao ndio viongozi Kenya. My friend, mimi nawaambia, mimi ningezaliwa nipate baba yangu ni Gachagua, ningetoroka hiyo boma. Singekaa hiyo boma. Ati baba yako ni Musalia Mudavadi, baba yako ni Wetangula, mtu mwenye anapigwa na bibi, akuwe baba yangu, mimi ningetoroka hiyo boma. Namalizia nikisema hivi, hapa Kenya tuko na pasta wawili peke yake. Pasta ya kwanza mwenatambua ni Pasta Ezekiel. Huyo ndio pasta ambaye ako na nyota ya kila kitu. Wewe kama hujaoa aenda kwa Ezekiel. Wewe kama bibi anakusumbua aende kwa Ezekiel. Lakini kama umeacha Bwana usiende kwa Ezekiel, aende kwa Manyoro ama kwa nani? Pasta Kanyari. Roberto, wewe ni mbuzi. Mbuzi kuja kwa TikTok. Pasta ya pili ni Odongo Dogodogo. Huyo pia ni janabii. Umejua kwa hii dunia kuna kuhubiri mambo ya Mungu na kuna kuhubiri kwa muziki. Odongo Dogodogo anahubiri kwa mambo ya muziki. Kwa hivyo huyo pia ni pasta wetu wa pili. Ha? Unaniita?